You see that? You see that?
Namna ambavyo
The way
hakuna hukumu kwa walio katika Kristo Yesu.
no condemnation for those who are under Christ Jesus.
Mwisho. Mwisho.
And,
Mwisho. Mwisho.
and down.
Ni hakuna mkuu.
Sisi sio wa kawaida, sisi ni wafalme. Unatuwezaje? Utuweze?
Nini?
Wameshinda wote, utatuwezaje? We are the king.
Au hujajua na mimi ni mfalme?
I am also the king, the King of kings.
Haujajua na mimi ni mfalme? Haujajua na mimi ni mfalme?
Don't you know I am a king?
Kwani hujajua na mimi ni mfalme?
Don't you know I am a king?
Na mimi ni mfalme.
I am the king.
Hapa falme na zenyewe zinapiga goti.
All the kingdoms must bow.
Ufalme wako mbele yangu si kitu.
Your kingdom to me is nothing.
Si kitu.
It is nothing.
Si kitu.
Your kingdom is nothing.
Si kitu.
Is nothing.
Si kitu.
Is nothing.
Na wavua ufalme wenu wote.
I unmask all your governance.
Na watoa mamlaka mlionayo.
I strip you of all your authority.
Na toa nguvu mlizonazo.
Your power is void.
Powerless.
You are void.
Tangu leo mfalme wa amani ni mmoja,
From today, there was only one King of peace, Jesus, Lion of the tribe of Judah.
Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Hizi zinaitwa vita za falme.
These are called battles of the kings.
Yeye ndio mfalme wa wafalme.
Jesus is the King of kings, the King of kings.
Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Wengine wote wanajaribu, yeye peke yake.
Others are trying him alone.
He is a king of Zion.
The kings of Zion.
Jessica Boniface.
Unatokea wapi?
Natungia Tanki Bovu.
Ni mara ngapi kuja hapa?
Mara ya pili nikuja Jumatatu.
Ulikuja Jumatano.
Ndio.
Kwa ni mara yako ya pili.
Ndio.
Unajua kwamba baba yako aliingia maagano ya kishetani. Mpaka sasa hivi ni watu 6 wamekufa kwa sababu ya maagano hayo. Ndugu zako wako wapi?
Na mdogo wangu wa kiume yuko chuo.
Watu wangapi wamekufa kwenye familia?
Wapi?
Wangapi?
Tuko wawili ila baba alishafariki.
Baba yako alienda kwenye miagano ya kishetani kwa ajili ya kuweka maagano na falme za giza. Na alipoweka hayo maagano na falme za giza, watoto wote mkaunganishwa. Na zile spiti zimeshiba damu ya kafara za baba yako. Baba yako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mfanyabiashara.
Oh, biashara za nini?
Alikuwa anasafiri anaenda Nairobi kuchukua stationaries.
Oh. Mlikuwa mnajua kwamba anatumia nguvu za giza? Au uliwahi kusikia?
Hapana. Sema kuna siku kipindi niko mdogo nilimuona akitoa nyoka kwenye draw, lakini sikujua aliingiaje.
Ulimuona akitoa nyoka kwenye ndoto au physical?
Ndio. Live ilikuwa usiku, lakini nilikuwa mdogo sikujua alikuwa anamaanisha nini, lakini
Anamtoa nyoka kwenye draw.
ndio.
You can imagine siri ambayo binti ametembea nayo toka utoto, but it is eating the family.
You see the secret that this lady has been working from childhood is destroying the family.
Baba mzazi ameingia kwenye maagano ya kishetani na ili joka linafanya kafara
The biological father has got into contracts, and this snake has been doing sacrifice, human sacrifice.
na zimesha kunywa madamu ya watu.
It has killed several.
Alienda kuendea falme za giza.
The father,
Sasa Mungu amezishusha zile falme.
so God has taken down all those strongholds.
Na kila mwezi wa kwanza kulikuwa kuna kafara inatakiwa kwenye familia.
Every January, a sacrifice must be made.
In the family.
Kila mwezi wa kwanza.
Every January.
Kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kila mwezi wa kwanza.
Every January.
Kafara kwenye familia.
Sacrifice. Human sacrifice in the family.
Tangu leo tatizo hili limeisha.
From today, this problem is gone.
Yesu huyo aliyekufungua binti,
Jesus who delivered you, Don't stop.
usijaribu kumwacha. Aliyekuja kwenye shimo ambalo la siri,
Jesus will get down in the deep of the secret.
usijaribu kumwacha. Kwa sababu ukijaribu kumwacha,
Don't forsake him.
hata kama watu wengine watakuwa wavivu kwa habari ya kuja kanisani, usijaribu wewe kuwa mvivu.
Even if you try, don't. Even if others are lazy,
Watu wengine wataacha wokovu, usijaribu wewe kuacha wokovu.
let others quit salvation.
Kwa sababu hatufanani.
Because we are not the same.
Kifungo nilichokufungua wewe sio na vifungo nilivyofungua wengine.
The bonds which were delivered is different from others.
Tangu leo Yesu amekuponya.
From today, Jesus has healed you.
Na akawe mfalme kwenye maisha yako.
Let him be the king in your life.
In Jesus' mighty name. Huyo binti.
Katika jina.